Angalia baba mwema yuwafanya mema na mwanawe. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid, yuinua misingi alkaaba pamoja na mwanawe Ismail. Ndio pale ukaambiwa mtoto wako ukimpatia mawaidha 100 kuhusu umuhimu wa swala hatoathirika zaidi kama ukimshika mkono ukaja naye msikitini. Mtoto wako ukamwelezea umuhimu wa kusoma Qur'ani hatoathirika kama ukikaa naye nyumbani mkasoma hizbu pamoja. Kitendo anachomuona babake akifanya cha muathiri zaidi kuliko maneno anayomwambia. Wazungu washasema, Waarabu washasema, lisanul hal afsahu min lisanil maqal, actions speak louder than words. Vitendo vazungumza kwa nguvu zaidi na vitendo vaathiri zaidi. Kitendo kimoja chaweza kuathiri watu 1000, sio athari ya maneno 1000 kwa mtu mmoja. Kitendo kimoja chaweza kuathiri watu 1000 zaidi ya athari ya maneno 1000 kwa mtu mmoja. Amekuona ukifanya. Babangu alikuwa akiamka usiku kuswali, ataamka. Ndio utamuona mtoto hata hajafahamu vizuri, mwaka miaka miwili, mara na yeye ataenda atashika mswala, atatandika, atajifanya yuswali. Kama babake ni mtu ambaye kwamba ashika tasbihi, yuafuta tasbihi, ataenda naye mara atashika tasbihi, hajui hata yosema nini. Ameona, ameathirika, hajaambiwa wala hajahimizwa. Ndio Nabii Ibrahim alifanya jambo kama hili, na hii saikolojia kubwa sana katika tarbia. Hao ambao kwamba sahii wanaleta kupitia United Nations, utasikia kwaletwa modern parenthood ama modern parenting, ulezi wa kisasa. Wajaribu namna gani tutaleta ulezi mzuri kwa ulimwengu wa sasa, vijana taenda nao vipi? Kumbe chini yake kumefichwa ajenda mbaya mbaya, ajenda chafu za kuwaharibu kabisa. Mwambie mtoto ana huria yake, ana freedom yake, afanye atakalo, umempoteza. Kwa hivyo ulezi na malezi yako katika Qur'ani na yako kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomueleza akasema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu. Na hapa katika ulama wa lugha sema Nabii Ismail kwa kuwa ni mdogo, babake alikuwa ni mzee sana, na amempata baada ya umri takriban alipofika miaka 90 baadhi wasema. Na baada ya kumpata Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akamwambia mchinje. Yeye kwa kuwa Nabii Ismail alikuwa ni mdogo, basi zile kazi pia alikuwa akimpatia kiasi kiasi, akumpatia kazi nyingi. Ndio maana utaona kazi zote zimetajwa, kisha ndo akatajwa Nabii Ismail. Wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayti, yeye ndo alifanya kazi nyingi. Kisha wa Ismail, na Nabii Ismail naye pia alikuwa akisaidia. Angalia pale alipoambiwa amchinje, ndo ilidhihirika huyu mtoto alimlea vipi. Akamwambia, bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara, angalia wewe una maoni gani, mimi nimeota kwamba nakuchinja wewe. Wa fi qira'atin fanzur madha turi, angalia utamuonesha nini Mola wako, mimi nimekulea vipi, utamuonesha vipi Mola wako. Nabii Ismail akamwambiaje? Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Kijana mdogo sana akaweza kufahamu kwamba ndoto ya babangu ni ndoto ya nabii na ndoto ya nabii ni wahi. Kisha amwambia babake, fanya ulichoamrishwa na Mola wako, satajiduni, utanipata mimi insha Allah. Kijana ajua insha Allah, minas sabirin, ajua kusubiri. Yote haya ni malezi, yote haya ni imani amejengwa. Lau si imani asingekubali. Ah, we baba, ndoto tu basi atakunichinja. Licha ya amri ndogo ndogo, mwanangu nenda wapi, mwanangu rudi wapi, mwanangu swali. Ah, nimeamrishwa kukuchinja wewe. Ikiwa ataweza kukubali amri hii, atakataa amri ya kumwambia Mola wako amekuamrisha swali. Yote ni nini? Ni Nabii Ibrahim alimtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malezi yake, ndo akafaulu. Ashamshibisha na imani. Mtoto ana imani ya hali ya juu. Ndio hata ikaendelea hii hivi hivi kama alivyoomba mwenyewe aliposema, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana. Nabii Ibrahim aliomba vitu vitatu. Alimwambia, ya Rabbi waj'alna muslimaini laka, Tujalie sisi ni Waislamu tumejisalimisha kwako wewe, yeye na mwanawe Ismail. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, na katika kizazi chetu wawe ni Waislamu. Wa arina manasikana, na utufundishe dini yetu. Na haya ndo mambo matatu ambayo kwamba mzazi afaa ayape kipaumbele. Leo wazazi hasa mababa na mama pia yani wafanya kipaumbele zaidi dunia. Utamwona mzazi ana hamu mwanawe apate shahada, apate certificate, apate degree, apate kazi. Yote ni mazuri na yote ni muhimu, lakini ala hisabi madha, apoteze nini ili apate kile? Apoteze imani yake, apoteze dini yake. Je, wajua mazingira ya mahali anaposoma ni mazingira yohifadhika katika dini yake ama haifadhiki? Umpeleke kijana wako university, yualala, yuamka huko huko, humuoni, yualala na nani, yuamka na nani, labda ni wa kike. Atamaliza, atapata shahada, atapata kazi. Mimi nataka mwanangu muhimu apate mshahara mzuri. Mshahara mzuri ala hisabi madha, atapoteza nini mukabili wa kupata hili? Atapoteza maadili yake mema, atapoteza dini yake, atapoteza heshima yake na heshima yako. Lakini ni pale ambapo kwamba tumekhalifu huu mfumo wa Nabii Ibrahim kumweka mwanzo ni Mungu, mwanzo ni dini, mwanzo ni heshima yake na murua wake kama mtoto wa Kiislamu. Vipi atahifadhika dini yake kabla ya mingine yote? Ndio maana katika kuomba hakumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape riziki wala awape maisha mazuri. Alimuomba Mungu wahifadhie dini yake. Rabbana waj'alna muslimaini laka, mimi na mwanangu ewe Mola na kuomba zaidi. Nabii Ibrahim alikuwa ni Muislamu, mwanawe alikuwa ni Muislamu, lakini mbona yuomba awe Muislamu yeye na mwanawe? Hii wanazuoni wasema tujalie tudumu katika Uislamu, yani uhifadhike Uislamu wetu. Fitna ziliyoko wakati wa sasa, generations zinazokuja, mtu aweza kukosa Uislamu bila yeye kujitambua. Maprofesa ambao kwamba wako university wengine ni ma-atheist kabisa, mulhidin, wamkataa Mungu, hawataki dini. Sasa kuhifadhika Uislamu wake ni kitu muhimu. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, na katika kizazi chetu sote tuendelee kubakia Waislamu. Nini baada yako na mwanao wataendelea kushika dini? Kisha wa arina manasikana, na utufundishe dini yetu, na utufundishe ibada zetu, na utufundishe hii haji yetu. Yani muhimu kwake Nabii Ibrahim ni elimu ya dini. Mwanangu na kizazi changu wajue dini yao, ndo waliweka kipaumbele. Na ukiweka mbele muhimu kizazi chako ajue dini, mingine yaje baadaye. Sio nitampeleka skuli fulani, ni nini ya perform, kisha wakati wa madrasa hakuna, ama atapata na pale nasikia kuna integrated. Hiyo integrated ni biashara ama atajua dini yake? Wa arina manasikana, muhimu zaidi ni kwamba mwanao ajue dini yake. Ndio utasikia pale baba amekufa, watoto wake hawakwenda hata kumzika. Walikuwa wapi? Walikuwa nyumbani wapigania mirathi. Watoto wapigania kurithi. Yule baba wakati wazikwa baba, watoto hawakwenda kuzika, wapigania kurithi. Nini? Ni wewe mwenyewe umewakuza katika mapenzi ya dunia, hukuwakuza kiimani, hukuwakuza wapende Uislamu, hukuwakuza wajae imani. Wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasika, tufundishe dini yetu mimi na mwanangu. Kwa hivyo akaendelea Nabii Ibrahim hivi na mwanawe akaona mfano mwema, na mjukuu wake Nabii Yaqub. Ikawa muhimu zaidi kwake ni kuwakuza wanawe katika kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio amuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Nabii Yaqub, Mayahudi walisema Nabii Yaqub mwisho alihusia watu wafuate Uyahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hii akiwaambia, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Sisi mahali tunapopataka zaidi ni hapa. Nabii Yaqub Yuko katika sakaratul maut, mwisho wa umri wake. Hamu yake ni nini? Hamu yake si mwanawe atarithi nini, ama atakuwa tajiri, ama ataishi nyumba gani. Awaambia watoto wake, awaita, yuko katika sakaratul maut, ma taabuduna min ba'di, mimi muhimu zaidi ni dini yenu, mtaendelea kuishika. Mimi muhimu zaidi ni imani yenu, sio dunia wala si mali. Ma taabuduna min ba'di, wanangu mtaendelea kushika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa amewapa malezi mazuri, wakamjibu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismail, tutaendelea kushikamana na dini ile ile uliyotufundisha, dini ya baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq. Na hapa ametajwa babu na ami na baba, na wote wameitwa ni mababa. Katika Kiarabu wote huitwa ni baba, yani babu yako huitwa baba na ammi huitwa baba. Ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Na yasemekana aliwaita hivi Nabii Yaqub alipoingia Misri, akaona watu waabudu masanamu, wengine waabudu moto, akawaita watoto wake mbio, ma taabuduna min ba'di, nishaona kuna fitna hizi zaendelea, kuna upotevu huu waendelea, watu waabudu masanamu, watu waabudu moto, na nyinyi mtaathirika muwafuate, ama mtashikamana, mtakuwa na msimamo katika dini yenu. Ni funzo hili sahihi. Kuna kila aina ya fitna. Utasikia watu kwa jina la freedom wapinga dini yao, watu kwa jina la human rights watoka katika misingi ya dini yao. Haya, kusikia kazi mwanamke ni moja tu katika mengi. Ni watu wameathirika na fikra za kisasa zaidi kuliko kukinai na dini yao, na hii ndio inayokuja katika generations zinazokuja. Hasomi dini yake, ashakuwa farigh akili, hakuna msimamo. Kuna mambo ni thawabit katika dini, haya hayabadiliki kivovote, kunyeshe kutoke jua, ipande mbingu iteremke, haya ni misingi ya dini, hayabadiliki. Awe ameashika, hii ni itikadi yangu ya sawa, haibadiliki. Hajui kuna thawabit, hakuna, hajui kuna mutaghayyirat, kuna mambo ahkam, fatawa yaweza kutoka fatwa hii katika jambo kadhaa, madamu hali imebadilika, lakini hana msingi wa dini yake. Wimbi lolote likija lamchukua. Na sasa mawimbi yalivyokuwa makubwa, si lazima hata watu waje. Vijana na sisi generation zetu tuko katika mitandao, chochote anaweza kukipata kule, aweza kupata fulani akamwathiri akamvuta. Hana misingi ya elimu, hana misingi ya malezi, ataenda. Sasa Nabii Yaqub alipoenda kuna fitan kila aina hizi, akawaita wanawe, lakini baada ya shawapa malezi na elimu ya dini yao, mtaendelea kushika. Sasa ikiwa hana malezi, hana msingi thabiti, utamwambia aendelee kushika nini? Aendelee kushika kutojua dini yake? Wewe zaidi uliona ile umuhimu, mwanangu mimi muhimu awe daktari, mmoja katika wanangu muhimu awe accountant, mmoja katika mimi wanangu nitaka fulani awe wakili, shekhe, hata kufana njaa nikimfanya mwanangu mmoja awe na shekhe, awe shekhe, awe ustadhi, hata kufana njaa, mimi nitaka apate riziki. Yani imekuwa Mwenyezi Mungu hamruzuku mtu mpaka awe na shahada. Utaweza kumwambia vipi, wanangu, kuna fitna hizi zaendelea, kuna atheism hii yatembea, watu watolewa katika dini yao bila kujitambua, mtashikamana na Uislamu ama huko mbeleni mtachukuliwa na mawimbi ambayo kwamba yako? Huwezi kumwambia kama hujampa misingi. Lakini kwa kuwa aliwapatia misingi, akamwambia hatutoabudu moto wala masanamu kama anavyoabudiwa hapa Misri, tutaendelea kushikamana na yale yale uliotufunza sisi. Yuko katika sakaratul maut, hamu yake kwa wanawe si riziki wala si mali, hamu yake ni dini yao. Ndio pale mfumo kama huu ukiendelea mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mwanawe Zainab, binti yake Zainab alipoolewa na Abul As ibn Rabi', waliishi kwa vizuri na alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini walioana kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Na alipokuwa safari huyo Abul As ibn Rabi', mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akatumilizwa. Akitumilizwa, Zainab binti yake akamwamini, akaingia katika Uislamu. Abul As akirudi amwambia, nikupe habari. Nipe habari mke wangu. Anambia, babangu ametumilizwa ni nabii na mimi nimemwamini.
Na ndugu zangu wamemwamini na makazi zangu wamemwamini, Sayyidina Ali na wengineo, na mamangu Sayyidatina Khadija amemwamini. Akamwambia, si ungenisubiri mimi kwanza kanishauri? Akamwambia, siwezi kumkanusha babangu mimi. Babangu itakuwaje mimi nimkanushe babangu? Lakini si sababu ya kipekee ya kumwamini. Kisha akamwambia, na pia hakuwa ni mrongo. Ingekuwa ni mtu haaminiki, ningesubiri nikakushauri, vipi? Lakini ni mtu ajulikane ni as-sadiqul amin. Vipi nitamkanusha? Sikumwamini kwa kuwa ni babangu tu, na kwa kuwa ni mkweli. Akamwambia, basi mimi siingii katika dini hii. Mimi niko katika dini yangu ile ile ya Makoreshi. Akamwambia, he wallah, tutaishi vile vile kwa uzuri kama tulivyokuwa tukiishi.